Limepita takriban saa moja tangu wabunge wa ODM wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa John Mbadi walipoingia katika makao makuu ya IEBC hapa katika jumba la Anniversary. Na kwa sasa hivi kile ambacho tunakijua ni kwamba kuna mkutano unaendelea kati yao na maafisa ama na makamishna wa tume hii ya uchaguzi ya IEBC. Haya yote yanaletwa na tumbo joto ambalo linatokana na uchaguzi mdogo wa Kibra ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 7 mwezi ujao. Na hivi hapo jana kulikuwa na mkutano ama na wanahabari ambapo wabunge hawa wa kutoka chama cha ODM walisema kuwa hawajapata sajili kamili kama inavyostahili na kuwa kuna baadhi ya makosa ambayo wamegundua katika sajili hiyo, na walitaka IEBC itoe sajili kamili. Na katika mkutano wao na wanahabari katika majengo ya bunge hapo jana, walitoa taarifa ambayo ilisema kuwa wamewaandikia IEBC mara kadhaa huku wakitaka kutolewa taarifa ya sajili hii, lakini IEBC ilikuwa imezembea katika kutoa taarifa hiyo. Na hii leo tuliona kuwa IEBC ilipata kutoa taarifa kamili ambapo ilisema kuwa imepokea barua zote ambazo chama cha ODM imeandikia, ikiwemo barua takriban tatu. Na ODM ilikuwa inadai kuwa IEBC ilitoa mwelekeo baada ya mawakili wao kuwaandikia, na hii leo walisema watakuja hapa na idadi kubwa ya watu, lakini pindi tulipofika hapa walikuja watu kama watano hivi, wabunge watano, wengine tumeona wakiingia akiwemo mbunge wa Embakasi ya Kati Babu Owino na wengineo ambao wameingia katika mkutano huu ambao unaendelea. Hapo awali pia mkurugenzi wa masuala ya habari katika IEBC Tabitha Mutemi alitoka na kuzungumza na wanahabari huku akitujuza kuwa mkutano huu ni kweli unaendelea na watatujuza, lakini si kwa pamoja. IEBC ama makamishna wa IEBC watazungumza na sisi baada ya wabunge wa ODM kuzungumza na sisi na kutujuza yaliyojiri katika mkutano huo. Hii pia inadokeza kuwa huenda wasipate mwafaka, kwani ODM inahisi kuwa kuna nia fiche katika uchaguzi huu mdogo wa IEBC wa Kibra, kwani hapo jana walisema kuwa kuna mafungamano ambayo wamepata kati ya viongozi katika chama cha Jubilee na baadhi ya makamishna katika tume hii ya IEBC. Itakuwa ni vyema iwapo watatuambia kama wameridhika na taarifa ambayo ilitolewa hii leo na IEBC. Na katika taarifa hiyo ambayo ilitumwa katika vyombo vya habari, IEBC ilitoa takwimu kama vile ambavyo ODM ilitaka, na ilisema kuwa wale ambao wamesajiliwa kupiga kura ama ambao walisajiliwa kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2017 walikuwa wapiga kura 118,276, na wale ambao wamesajiliwa katika mfumo huu wa kuendelea kusajili wa Kenya kama inavyotakikana kikatiba wamesajiliwa wapiga kura 333, na kuna wale ambao wameweza kutoka katika maeneo bunge tofauti na kufika pale katika ama kusajiliwa katika eneo bunge la Kibra na ni watu 44. Ni taarifa tu ambazo tunaendelea kuzipata kwa sasa hivi, na itakuwa vyema kujua ODM iwapo katika mkutano wao watapata kuridhika na taarifa ambayo watatolewa na makamishna hawa wa IEBC, na pia wakituzungumzia watatuambia hali halisi ya mambo, kwani kuna wale ambao wako katika chama cha Jubilee na wanasema kuwa ODM imeingia tumbo maji katika uchaguzi huu, ndiposa wanajaribu kufanya vile ambavyo wanafanya. Nao ODM wanasisitiza kwamba ni haki wanatafuta ili uchaguzi ule utakapofanyika uwe uchaguzi wa haki na utakaokubalika na kila mtu ambaye atakuwa pale. ODM imesisitiza kuwa Kibra ni ngome yao na lazima watashinda, lakini naibu wa rais William Ruto ambaye amekuwa akiongoza kampeni za McDonald Mariga wa Jubilee amekuwa akisisitiza kuwa kiti kile ni lazima wakichukue. Je, ni yapi ambaye anajiri ama ni siasa zipi ama ni mchezo upi ambao unafanywa? Wacha watakitoka katika mkutano huu watapata kutujuza na tutakuwa hapa kuwapa taarifa kama zinavyojiri. Dan.